Mzee wa Njiwa, inakuaje?
Naam. Safi kabisa, tushafika Mkwakwani kama unavyoona asubuhi. Mzee wa Njiwa, nilibidi nililala sana usiku lakini nikaona da, kiana polala mambo yaende vizuri, nikaona niamke. Nimefika hapa toka saa 12 mpaka sasa hivi unaponikuta hapa asubuhi. Naam.
Sasa 12 hiyo vipi?
Mimi si unajua mimi ndo mzee wa Njiwa, napofika sehemu hakuharibiki chochote. Nimefika mapema kuweka mambo yangu safi, wananchi waweze kufurahi.
Kwa nini hujalala?
Unajua sisi tuna kazi nzito. Unajua mzee wa Njiwa, kuna njiwa ukilala njiwa akijileta ujumbe unakuwa umelala uweze ukausikia vizuri. Kwa lazima ukae umeamka uweze kusikiliza ujumbe unaokupa na ufanyie kazi. Naam.
Njiwa amekupa ujumbe gani?
Njiwa kama kawaida kashatabiri mambo makubwa, akasema sasa hivi zipo goli mbili zimesimama mpaka sasa hivi. Watazamaji wa Mpenja TV nawaambieni kabisa. Njiwa kashatabiri goli mbili mpaka sasa hivi zimesimama. Kwa hiyo tunapoenda inawezekana zinaongezeka. Kila lisali moja inaongezeka. Zikija kufika saa 11 zinazidi kuongezeka. Hebu hesabu kutoka hapa mpaka saa 11 itakuwa ni masaa mangapi? Imeisha hiyo.
Kwa hiyo zile mbili ambazo waliwapiga wao ndio Njiwa kazitabiri zile kwa kuanzia.
Sisi unajua, sisi tuna yani Njiwa kama unavyojua, sisi tuko na kisasi nao. Hau tuseme tuliwatega wakaukanyaga mtego wetu kwa sababu tulijifanya kama wao. Kwa hiyo wao wanavyokuja wao kama tulivyomaliza siku ile ndio wanajua leo tupo. Lakini nawaambia ni kabisa leo kuna surprise kubwa kuna ndani inaenda kutokea. Na ni kitu kikubwa sana na ni special kwa wao. Nadhani mwenyewe umeangalia hapo Mkwakwani, mtizama, hakuna shabiki wote wa Simba isipokuwa huyu jamaa ambaye ana kibegi. Huyu mganga wa Simba tunamjua zamani, hana noma yoyote. Umeona? Hapo ukiangalia hapa nje hamna, angalia tu kote.
Wapo bwana.
Lakini angalia mwananchi, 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 angalia kote kabisa na wanaokuja. Sio na vizuri. Kwa hiyo si hii ni ishara.
Wapo. Na wapo wanaendelea kujiongea. Hii ni ishara.
Hii ni ishara ya kuwa kwamba sisi ni ishara nzuri kwamba sisi tunajiamini na tunajua kwamba mchezo huu tunaenda kushinda kama kawaida. Naam.
Kwa nini unasema unajiamini kwamba unakwenda kushinda? Kwa sababu tukiangalia upande wako una kikosi kizuri na hata wao wana kikosi kizuri, Simba Sports Club.
Mimi kinachonifanya kwanza niweze kujiamini, mimi najua nimekamilika kuanzia kwa kipa mpaka kwa wachezaji. Wao wenzetu najua sasa hivi hawajakamilika mpaka sasa hivi. Mwana jana wenyewe ndio wameniingizia hela yangu nikawapa yule kipa.
We kipa mtu yule alikuingizia hela.
Yule kipa wameshaniingizia mimi, si ndio nilikwambieni mimi dalali wa makipa. Sasa wataamua yule kipa waendelee kumvumilia au wamfukuze.
Kwa sababu gani?
Mimi changu nishachukua bila bieli kabisa. Wataamua wenyewe waendelee kumvumilia au wamfukuze kabisa.
Mbona tumemuona fundi sana yule.
Hamna chochote. Yule kipa mimi ndo naijua, mimi si ndo dalali yake. Umeona kama nilivyowaambieni. Nishawaingizeni mkenge, nishachukua changu. Wao walijua. Kwa sababu mimi niwaambieni kabisa, wao walijua kwamba mimi huko wananijua kama mzee wa Njiwa. Kwa nijiandika dalali wakanasa wenyewe nikawatafutia kipa. Yule kipa mimi nakupeni sasa si.
Umemtoa wapi?
Yule sio kama kipa yuko Pomba. Yule kipa mimi niko nimemficha Singida, amekaa hapa zaidi ya miaka miwili. Yule Kiswahili anajua. Makande, mbilimbi, nyanya chungu zote anajua. Anajua kutofautisha kati ya dagaa wa Mwanza na wa Bukoba yule kipa yule.
Mzee wa Njiwa anajimaliza sana.
Bila wabieri kabisa. Kwa hiyo wao hawajakamilika, bado wanajitafuta. Tunasema Simba bado wanajitafuta. Sisi tushajipata. Kuna tofauti kati ya mtu anayejitafuta na ambaye ashajipata. Kwa hiyo ni swala la muda, tusubiri mambo yatakavyokuwa yanazidi kwenda.
Wewe umejipata wapi na umejipata kwa kina nani na wao wanajitafuta wapi?
Sisi tumeshajipata kuanzia quality ya wachezaji mpaka kwa kocha. Kocha kashajua. Unajua sisi tumeenda hatukufanya jambo la kukurupuka. Hatukufanya kukurupuka kwenda kumtafuta kocha. Kocha tumekaa chini, hatukumwangalia YouTube, sijui au Instagram. Tulikaa tukaweka CV tukamtafuta kocha alikuwepo vile. Na nadhani wenyewe mnaona. Tukaachana hivyo. Tukaenda katika quality ya wachezaji kama unavyojua. Na leo nawapeni siri kabisa. Hafidh leo ndo anaanza first 11, nawapeni hizi kabisa. Najua wengi hawajapata. Hafidh first 11 lazima aanze leo.
Leo hii tuone ufundi.
Na leo hii na anavyoanza sasa, na anavyoanza mambo makubwa sana naenda kuyatengeneza. Nawaambieni kabisa wananchi popote mtakavyokuwepo, wewe tulia tu, umeona? Kaa kabisa, chukua kinywaji chako chochote. Tulia, uenjoy mpira ambao unaoendelea leo. Kwa sababu itakuwa ni mpira mzuri.
Wao wanajitafuta wapi?
Na wao wanajitafuta kwa sababu kipa hawana, umeona? Na ukiona timu yoyote star kawa beki, ujue hiyo sio timu. Sio dada zue.
Kwa Shema Malone Fondo.
Huyo ndo anaojivunia.
Kuta umeme.
Sasa ukiona hakuna timu yoyote ilishawahi kuwaga na star beki. Fuatilia kabisa. Star anawezekana kawa winga, star kawa striker, sio beki. Au akawa kipa, sio beki. Siku yoyote, ndio maana hata ukija kuangalia siku yoyote ukiona kama star kawa beki, basi acha ujue hiyo sio timu tena, ama kabisa. Naam.
Mbona Inonga alikuwa na bonda siku zote?
Hamna, ndio hivyo. Sasa timu lazima wao, yaani lazima wamfanye star beki kwa sababu hawana ile sio timu. Timu yoyote wewe ushawahi kuona Simba wakawa na star striker?
Mbona kina Jobu nani master?
Sisi Jobu sawa kawaida, sisi unajua, umeona, sisi quality ya wachezaji, sisi kuanzia kila mchezaji namba 1 yeyote, umeona? Kila kuanzia mchezaji namba 1 yeyote, sijui unanielewa vizuri. Sisi ni star, sio unanielewa vizuri. Kila mchezaji yeyote kwanza namba 1 mpaka Mpaka Sweka. Sisi wote ni mastaa.
Umemtaja Hafiz Konkoni, lakini pia ili afanye vizuri lazima awe na wenzake ambao watakuwa pia ni wakali. Wakina nani utamani kabisa wakose leo?
Mimi nilichokuwa nahitaji kwanza pale kukae Hafidh. Nani Hafidh akishamaliza kukaa pale kusi nanili Max. Max anabidi akae pale kwa sababu Max kuna kitu kimoja atakachokuwa anakitengenezea. Alafu akiachana hivyo pale katika safu ile, safu yetu ile ya mbele nataka ipendeze. Lakini kwa napenda sana leo mtoto wangu, mtoto bwana mdogo Dickson Kibabage au anatokea upande huko. So najua kuna vitu vizuri vinakuja kwa siku ya leo. Naam, naam.
Kwa hiyo unasemaje kuhusiana na mbungi ya leo?
Mbungi ya leo lazima tushinde kwa sababu ni swala la muda tunasema. Nasubiri muda ukishafika tunamaliza. Tukishamaliza tunaanza safari. Sasa makolo wataamua wasubiri tutangulie tufike au wao watangulie afu sisi tutakuja kesho.
Nafasi ya tatu wanakwenda kumenyana Azam FC na Singida Fountain Gate FC. Nani unaona kabisa anakwenda kuichukua hiyo nafasi?
Mimi Azam bwana, mimi sikubali kwa sababu kuna kijana mmoja alishawahi kusema kwamba rais yangu aondoke yeye arudi klabu. Kwa hiyo kitendo hicho tu, kitendo cha kumkosea rais wangu heshima, mimi tu Azam nilichukia. Kwa hiyo leo wakaubebe mzigo wao wenyewe tu ndani. Najua watoki. Leo wanaenda kufia humu humu ndani, hawezi wakatoka. Mimi niko pale, mimi Singida mimi naziko kwa sababu kama unavyojua, sisi na Singida tunajua ni marafiki.
Na Singida.
Kwa hiyo mimi na Singida si marafiki, Azam wakajua wenyewe. Na wapeni kabisa.
Kwamba Azam watajua wenyewe.
Azam wakajua wenyewe, mimi timu Singida. Baada ya saa 9 nitakuwa timu Singida. Kishatoka hapo kama kawaida, simama katika upande wa njiwa kwenye kitengo changu. Kolo umekwisha.
Kwa hiyo njia katabiri ndo hizo hizo mbili tu.
Ndio. Ametabiri mbili lakini tutakapokuwa tunazidi kuendelea zitazidi kuongezeka. Naam, naam.
Kazi leo.
Kivumbi leo.
Kivumbi na jasho.
Inaisha leo hii. Kwa hiyo ndio hivyo. Kila kitu kitakaa vizuri na kila kitu kitazidi kwenda safi.
Sawa. Kivumbi na jasho inaweza kutokea upande wowote lakini.
Haiwezekani, sio kwa Yanga hii. Yaani Yanga hii ambayo nakwambia, Yanga hii sio ya tushatokaga kwenye mambo sisi ya kukaa tunakurupuka nafsi inazidi kwenda mbio. Yanga hii si unatulia kabisa. Yaani mimi hata kama ukisikia kama Yanga anaenda kucheza, hata ukilala tu ukija kuamka unauliza matokeo ngapi ngapi. Lakini wenzetu kasema ukisikia hivi anaanza hivi anaweza kaka hivi kwenye kiti paka kujamaliza kiti kashaka hivi mara weke mguu mara fanye. Sisi huko sisi tushatoka kama upige mguu pande mguu sawa ufanye hivi.
Yaani kwamba wana wasiwasi.
Sisi tushatoka kama wapiga picha ufanye hivi kama sisi huko tushatoka. Sisi tunavyoenda kuangalia football yetu natulia tunaangalia vizuri tunasema yes. Yaani unakuta wakati mwingine nafika wakati hata sisi mashabiki tushakuwa makocha sasa.
Sasa
Yaani nafika wakati kwa sababu kuna utulivu mpaka unakuwa unajifunza vitu. Sio kwa wenzetu, wenzetu huwezi ukajua wamecheza mfumo gani, wamefunga vipi au wana plani gani. Wanakimbia popo popo wamefika kule, mpira umezima wanarudi kiki, hawaeleweki. Lakini kwa Yanga unawezekana ukajua ameanza mfumo gani wanautengeneza ni mfumo gani na ukaweza kuelewa.
hizo mbili mwenzangu nani na nani leo wanaingia nyavuni?
Kama unavyojua sisi magoli yote mimi naambia nini? Goli moja nitawatabiria, goli lingine nawapa siri ambao sitokuja ambieni. Goli la kwanza atafunga bwana Hafidh, sio na vizuri. Goli la pili atafunga mtu ambaye amtegemei na mtojua kama leo anaanza first 11 ila atakuwepo na huyo huyo ndo atafunga.
Kibudia ata slide.
Hawezi kufaidi huyo, atasaidia vipi akisaidia yule Kibdeni? Mimi nawaambieni kabisa. Mimi kama mzee wa njiwa, ikitokea yule kaingia kambani hata kwa goli la offside, nawaambieni tena, narudia kwa kauli nzito. Ikitokea Kibu Denis akaingia kambani hata kwa goli la offside, kila shabiki wa Simba, mimi nasema kwa uwezo wangu mimi, umeona? Kila mashabiki wa Simba, mashabiki 10. Sio na vizuri, kwa kuwa ndio uwezo wangu. Kila shabiki wa Simba, mashabiki wa Simba 10, nitawapeni kila mmoja shilingi 10,000 10,000. Huo ndio uwezo wangu naambia.
Kwa laki.
100,000 hiyo nimeitenga. Ikitokea Kibu Denis kaingia golini hata kwa goli la offside, mimi mashabiki wa Simba, sio na vizuri. Mimi bwana ninawekeni ahadi mzee wa Njiwa, wanitafute na waje.
Ngoja kwanza. Laki huyu anatoa 100,000 kwa mashabiki 10 wa Simba endapo Kibu D ataingia kunyavu.
Mashabiki
Ehe na wewe.
alibahatisha tu. Wewe ujiulizi, Mayele katingisha miaka miwili mfululizo. Hii ingawa ya tatu hii. Mayele katingisha mara mbili. Moja tu ile mijuzi tu hadi leo wanaongelea si kwamba eti Kibu ni si mkandaji jamani. Mayele kakanda mara ngapi? Kuna timu Tanzania ambayo hajaikanda Mayele. Timu ya kwanza kuikanda Tanzania ni Simba. Timu ambayo ukiweza kuhesabu ambayo Mayele hajakanda ni timu chache. Kwa hiyo tuongee mchezo wa leo kwamba sisi tumejipanga vizuri. Timu yetu ni ile ile. Kocha kabadilika na timu hadi leo tunafikia finali ambao hata wachambuzi wakaanza kusema wapange watoe kwamba ni uchambuzi kwamba timu gani ambayo inapewa uwezo wa kushinda. Leo watakwambia ni Yanga tu.
Yaani hamna kificho.
Hapana, atakayekuwa amechanga karata zake vizuri ndiye ambaye ataondoka leo na ndoo.
Kwa sababu hapana, kwa sababu hii imeanza nusu finali dada. Imeanza nusu finali, finali. Wewe kujiuza sasa hivi nani mwenye pointi nyingi? Yanga kashinda dakika 90 magoli mawili. Huyu hadi asibi penalty. Timu imeenda Uturuki mwezi mzima imekaa. Lakini
Wanasema hivi wataanzia walipoishia pale Kibu Mkandaji alipoishia ndo ataanzia hapo eti.
sasa walipoishia pale sisi hatuwezi kuhesabia kwa sababu sisi tulikuwa tuna malengo ya kimataifa. Sisi tulikuwa na malengo ya kimataifa dadangu. Kwa hiyo hatukuwa wewe juzi tukatupiga mbili lakini mwisho wa siku tumeenda kufanya nini Nigeria?
Sawa, unasema?
Waongo hao. Waongo. Kwanza wanadanganya, hakuna atakayetoa laki hapa. Kwa sababu gani? Ili waamini kwamba ni waongo. Ili waamini kwamba ni waongo. Wanadai kwamba Mayele hajawahi kafunga timu zote Tanzania, wakati Mbeya City hajaifunga. Na leo dakika 90 tu, kwanza hana uwezo. Yaani hata Inonga asiwepo, Shabalala asiwepo, bado tunakanda, lazima kuwakanda.
Tucheze kamari basi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.